Wauawe ili sasa wewe ukae kwa akili yako, nimepewa milioni 10 ili nifanye kitu fulani na kitu fulani. Kwa hawa watu hizi pesa wanazitoa wapi? Na faida yao ni nini? Faida yao ni kuwanyamazisha hawa watu ambao wanaufahamu, wana akili, ili waendelee kuwaibia, ili waendelee kuwakandamiza. Hawana sababu nyingine. Yaani ni kuwanyamazisha wenye akili ili wajinga si wanaona kabisa huyu nikimpa. Unapopokea pesa kwa ajili ya kumkandamiza Mtanganyika mwenzio ambaye anapigania haki ya taifa lake. Mimi niko hapa ninazungumza leo, sina maoni ya kuwa mwanasiasa wala sitaki kuwa sijui mbunge wala sitaki kuwa hata balozi wa nyumba kumi, lakini nataka kuiona taifa langu liendelee vizuri. Sasa watu kama wanafikiri tunapigania hapa ili tuwe mawaziri ni wapumbavu. Sisi tunapigania taifa letu ili taifa letu liende kwenye msingi ambao tunataka, ili nchi yetu ipate matunda sawasawa na baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tuna kila kitu, mi naambia tuna kila kitu, lakini tunakandamizwa miaka 60 na ngapi sijui ya uhuru. Kitu gani tumefanya? Maana mpaka mabomba ya maji yapo ya wakoloni, kuna sehemu yapo mabomba ya maji ya wakoloni yaliyokuwa yanachimbwa yale makubwa. Wamefanya nini? Hakuna watu wenye akili kule juu. Msomi apati ajira, msomi anaambiwa ajiajiri, msomi anaambiwa akajitolee. Hivi msomi aende akajitolee miaka 10, eh? Akajitolee miaka 10, alafu mtu ambaye hana elimu kama hiyo ya huyu alijitolea miaka 10 yuko pale juu, atakufundisha nini? Atakwambia nini? Wakati kila kitu wewe unajua, anatakiwa wewe ndo, yani anatakiwa iye mimi tupambane taifa letu ili Tanzania, ili Tanganyika wajue kwamba elimu ni msingi, kwa sababu sisi elimu yetu pia imekandamizwa. Watu wengi sasa hivi hatuoni hata maana ya kusoma. Inabidi watu ifike stage tujue kwamba ukisoma unapata kitu fulani. Sio mtu anaona vipi kwenda shule. Hata unamwambia mwanao soma mwanangu ili uje kuwa daktari. Sawa, mtoto anasoma anajua nisiposoma mimi nitakuwa dereva bodaboda. Lakini sasa hivi waliosoma ndio madereva bodaboda. Kwa sababu gani? Nchi yetu imetengenezwa kwenye msingi mbovu. Kila kitu wamekandamiza, kila kitu wanaharibu, kila na mahospitalini upati huduma kwenye nchi ambayo imebaki imejaliwa kila kitu. Kwenye nchi ambayo mnaweza mkatumia mgodi mmoja kupeleka, yani kwa sababu mikoa karibia mikoa yote kuna migodi mingi. Geita pale nanilii Morogoro ipo sita, kanda ya Ziwa ipo ya kutosha, inaweza kuleta mafanikio kwenye hilo eneo. Lakini sasa hivi watu ambao wanaishi kwenye hayo maeneo wanaishi kwa tabu sana. Sasa kwa nini tunanyamaza? Lazima tutoke, lazima tupambane, lazima tupaze sauti, lazima tunyanyue miguu yetu, hatua moja huzaa hatua ya pili. Kwa hiyo sisi kama Watanganyika tumesema tutatoka, tutapambana. Hapa tunaongea ili ambayo hauna ufahamu uelewe na ujue jukumu lako ni kutoka nje kupambania taifa lako. Tunategemeana, mimi nakutegemea wewe, wewe unanitegemea mimi. Mimi nikipiga hatua na wewe piga hatua. Hakuna mtu kubaki nyuma, hakuna mtu kukaa chini, hakuna mtu kumtegemea mwingine. Ukija hapo kasema unaongea na wewe ongea, kwa sababu pia tunataka uongee ili tujue kitu gani tunafanya. Unaweza kuwa na maoni mazuri kuliko mimi, unaweza kuwa na mada nzuri kuliko mimi, unaweza kuwa na hoja nzuri kuliko mimi. Tunategemeana kwa sababu tunataka kwa umoja wetu tupambanie taifa letu. Taifa letu ni ufahari wetu sote. Pia niwakumbushe leo saa 2 tutakuwa na mada zetu ambazo tumeziandaa. Tutakuwa na mkutano wetu, kikao chetu, tutazungumza. Vijana wote wa baba mnakaribishwa, wa mama njoeni hapa. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana kitu ambacho anaweza akisema kikatusaidia wananchi. Pia tuna Discord jamani, mujiunge Discord, kule ndo tutakaa chini, tunaendelea kupanga mikakati yetu na kila kitu mnachokiona hapa, sijui mikutano sijui nini, discuss zote zinafanyikia Discord. Pia tuna magurupu, tuna magurupu ya wanawake wa kaka, jamani, mje mfate DM mtu yoyote, hata host unaweza kumfata, au ukimwona mtu yoyote ni moderator kwenye live yoyote mfate, anajua atakuelekeza wapi ambapo unatakiwa kukaa. Wakitushusha hizi live zetu, tunaenda Discord, tunafanya mikakati, tunakuja na jambo jipya. Asante, nashukuru.
Asante sana dada Dorcas, nathamini na kutambua mchango wako mkubwa. Naamini umeeleweka pia kwa kile ambacho umekiongelea. Asante sana. Naomba nimkaribishe Chununu. Itabidi nifate msururu kwa sababu sijui nani amekuja wa kwanza nani wa mwisho. Kwa hiyo tutafuatilia tu hivyo kama tulivyokaa pale juu. Chununu, karibu sana.
Naona kama Chununu hayuko tayari na nataka nimkaribishe kaka Joni. Kaka Joni, karibu kama uko tayari.
Oh, kuna shughuli naimalizia kidogo, nitaongea baadaye kidogo.
Sawa, hakuna tatizo.
Asante.
Kuzungumza. Samahani host.
Karibu kaka.
Asante. Nawapongeza sana kwa mjadala na unaweza uka refresh hiyo title ya topic ili niweze kuconsider kile ambacho nataka kukiongea.
Bila shaka, ngoja nitafute. Haya, topic inasema hivi: katiba mpya itapatikana kwa nguvu za wananchi. Nchi tupo tayari kufanya vitendo? Yaani kwamba sio kuongea ongea tu, sio kwamba kuongea sio muhimu. Kuongea ni muhimu of course, lakini lazima tufanye vitendo ili kuiondoa hii serikali haramu madarakani. Kwa hiyo swali ni je, tuko tayari kufanya hivyo? Haya, asante.
Okay, vizuri. Katiba mpya itapatikana kwa nguvu ya wananchi. Serikali haramu itolewe madarakani kwa nguvu ya itolewe madarakani kwa nguvu. Wananchi tupo tayari kufanya vitendo. That is a good topic and good concept. Na ni jambo linalo ni title ambayo ina maudhui mengi sana ndani yake. Kwanza hii title imebeba vitendo, how we can apply what we talk and what we prepare. Ni nini ambacho tutakifanya, kile ambacho tunakiongea kikaenda katika uhalisia na kile ambacho tunakipanga kikaenda katika uhalisia. Nadhani ndio msingi sana wa topic ambayo mmeweka. That is a good topic and nice meeting and conversation. So kwa kuzungumza yale ambayo yanahusu topic. Sister Uhuru, naona una kikombe. Yeah, Sister Uhuru, naona una kikombe. Yeah. Kama nisikia Uhuru.
Ya, nakusikia. Nipo kwenye live, sijatoka.
Yes.
Sasa sielewi kwa nini kuna kikombe, lakini niko hapa hapa mimi pamoja na nyinyi.
Yeah, okay, sawa. Sasa ndugu zangu, unajua hizi harakati zina stage tuseme tatu mpaka tunafikia kwenye kufanikisha kile ambacho tunakipata. Zina stage tatu ambayo kila stage ina umuhimu wake na kila stage inahitaji rasilimali mtu, rasilimali watu. Mimi hapa ni rasilimali mtu wa taifa la Tanzania. Mimi hapa ni rasilimali mtu wa taifa la Tanzania. Sisi wote hapa ni rasilimali watu wa taifa la Tanzania. Ili taifa la Tanzania liwe taifa bora linahitaji rasilimali watu, human resources ni kitu cha muhimu sana. Sasa katika hizi harakati, kwa sababu sisi hapa harakati sio ajira kwamba tumeajiriwa ili tufanye hizi harakati tunalipwa. Harakati hizi zinakuja kutokana na tunaona kwamba we have to do something, tunawajibika, tuko responsible na accountable kuwajibika kuhusu taifa letu kwa mwenendo unaoenda. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sio ajira kwamba tumeajiriwa. Haya yanatokea, haya ni matokeo ya irregularity, yani mambo ambavyo hayako sawa katika nchi ndio yametuzalisha sisi. Naomba nirudie, sisi hapa wapigania haki sio ajira au tulipanga jana juzi kwamba tutakuja kuwa wapigania haki. No, haya yote yamekuja baada ya kuona mambo ya kitaifa hayaendi sawa, ndio tumezaliwa sisi wakina Kwizi, wakina God, wakina Loveness, wakina Nguvu, wakina Chununu, wakina Uhuru, wakina Yatima, ndio tumetokea sisi. Sisi ni matokeo ya mifumo mibovu ya taifa letu, ni matokeo ya kuto kujali haki za binadamu, Ni matokeo ya ufujaji wa rasilimali zetu za taifa. Sisi ndio ni matokeo ya hayo. Kwa hayo mambo yasingetokea, usingenijua mimi Quiz nikizungumza hayo mambo, nisingekujua wewe ambao unazungumza hapa, unazungumza hayo mambo. Sasa katika hizi harakati kuna stage tatu. Stage ya kwanza ni mwananchi kujitambua. Huyu rasilimali mtu kujitambua ndio stage ya kwanza. Mwananchi kujitambua. Mwananchi anavyojitambua, maana yake Tanzania au taifa linakuwa chini ya wananchi ambao wanajitambua. Ukishakuwa mwananchi ambayo unajitambua, maana yake utashape vizuri taifa lako, taifa lako litakuwa liko clean. Kama hakuna mwananchi ambaye anajitambua, mambo yatakuwa horela horela. Hiyo stage ya kwanza katika hizi, nazungumza katika hizi harakati. Stage ya pili ni feelings, emotion, feelings, emotions, feelings, emotion. Yani huyu mwananchi anajitambua. Cha pili, huyu mwananchi lazima awe ana hisia na taifa lake. Huyu mwananchi awe ana upendo na taifa lake kutoka moyoni. Huyu mwananchi awe tayari kwa lolote kuhusu taifa lake. Hapo tunatuzungumzia patriotism, uzalendo. Huo ni uzalendo halisi, sio uzalendo wa kina Mwijaku. Kwa hiyo kitu cha pili, kwanza mimi lazima niwe na hisia na taifa langu, niwe na upendo na taifa langu, sio upendo wa kuimba nyimbo ya taifa, hapana, ile real kwamba nipo tayari kufa kwa ajili ya taifa langu. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni kuapply yale ambayo yanahusu taifa lako. Nazungumza utekelezaji. Kwani vitu hivyo vitatu lazima mwananchi awe anajitambua. Anajitambua. Ndani ya kujitambua, maana yake atajua kuikosoa serikali, atajua haki zake za msingi, atajua ni jinsi gani anatakiwa awe mwananchi aliyekuwa mwananchi bora. Asiweze kuwa tofauti na, yani kama kuna nchi inazungumzwa, kama kuna nchi zinazungumzwa kwamba zina wananchi ambao ni bora, basi na yeye ajione ni mwananchi bora katika nchi ambazo zinazungumza duniani. Ndio hicho kitu cha kwanza. Sasa ipo hivi, nimezungumza hiki kitu cha pili na cha tatu. Nimezungumza kitu cha pili kwamba ile feelings, patriotism, yani ule uzalendo, ile feelings, upendo, hisia za taifa lako ni muhimu sana. Unaweza ukawa unajitambua, unatambua migodi fulani inaibiwa, viongozi wanafanya hivi, unajitambua, lakini huna hisia na taifa lako, huna upendo, huna feelings, yani hauko connected kihisia na taifa lako. Yani usipokuwa connected kihisia na taifa lako, ukiambia uandamane huwezi. Lazima utakuwa ukiwa connected kihisia na taifa lako, unaweza ukalia kwa ajili ya taifa lako. Ukiwa kihisia na taifa lako, ukiambia tuandamane, hautaogopa kuandamana, utakuwa upo tayari kufa kwa ajili ya taifa lako. That's it. Sijui kama mnanielewa concept yangu. Sijui kama mnanielewa concept yangu. Nimezungumza vitu vitatu: kujitambua, kuwa connected na taifa lako kihisia. Maana hisia zina vitu vingi, upendo, yani vitu vingi, maana zile feelings and emotions, yani hisia na mihisi, sijui feelings ni kitu kama kuhisi. Kwa emotion, yani ni kama mimi hapa nikajisikia fahari sana kuwa Mtanzania, nikajisikia fahari sana kuishi Tanzania, ile inanibeba pia kihisia. Kwa hiyo mtu lazima uwe na hisia na taifa lako. Yaani ukiona huna hisia na taifa lako, kwa sababu uzalendo unakuja unakuwa structured by emotion, by feelings. Yaani wewe huwezi ukawa Jisikia vibaya, huwezi ukawa unajisikia vibaya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yako kama huna feelings, kama huna emotion na taifa lako. Kwa hiyo inawezekana Tanzania ni kama mimi hapa naweza nikaa napiga nondo sana, napiga nondo sana, so definitely eventually utakuta mimi sina hisia na taifa langu, sina emotion na taifa langu. Kwa hiyo mtasema ah, Kwizi ana nondo, lakini ukija yani hii nani tuseme graph inabidi isome sawa. Grafu ya uzalendo, yani grafu ya uzalendo ambao unabebwa na hisia, na grafu ya kujitambua, na grafu ya kuapply. Inabidi unavyosema grafu, maana yake uwiano, maana yake uwiano kama kujitambua kunasoma 60, basi na hisia juu ya taifa lako kusome 60, na kutekeleza yale ambayo yanahusu taifa lako kusome 60, lakini sio kujitambua kukawa kunasoma 90, hisia juu ya taifa lako kunasoma 5, kuapply kunasoma 1, bado unakuwa nani yatatimia, umeweka kikombe, bado utakuwa hujatekeleza yale ambayo
Nishatoa link. Yes.
bado utakuwa hujatekeleza yawe yanayotakiwa. Tutap tap live, to share, tutap tap live, to share. Tap tap ndugu zangu, tap tap, tukiwa tunaendelea kuongea hapa na kupeana elimu. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ni vitu vya muhimu sana. Hisia juu ya taifa lako, feelings juu ya taifa lako. Mimi hapa nikianza kulia juu ya watu ambao wamekufa tarehe 29, sio watu wa kabila langu, sio majirani zangu, nikianza kulia, ile ni feelings, ile ni emotion of our country, of our nation, ile ni hisia. Kwa nini nisilie kwa sababu nimekosa kazini? Kwa nini nisipuzie? Nina ile hali ya uzalendo katika taifa langu. Sasa topic inasema kwamba kuna kaneno kametoka mwishoni hapa, kanasema kamebeba hoja ya msingi kwamba tupo tayari kufanya vitendo. Sasa vitendo ndio hiyo niliyosema mimi ni hatua ya tatu. Huwezi ukafanya vitendo kama huna hisia na taifa lako. Yaani hapo hayo mafiga matatu ni muhimu sana. Ukiwa na hisia na taifa lako, ukiambia nenda kaandamane, umeacha familia yako unaenda kuandamana, haujui utarudi au utorudi. Kama huna hisia, kama hauko emotion na taifa lako, huwezi ukaenda kuandamana. Kwa hiyo na kwa Tanzania tulipofikia ni ajabu na ni ujinga kutokuwa na hisia, kutokuwa emotion na taifa letu. Nasema hivi, kwa Watanzania tulipofikia na hali iliyokuwepo, mtu ambaye atakuwa hayupo emotion na taifa letu, hayuko emotional na taifa lake, huyo ana matatizo, ni mnafiki au ni mtu ambaye hajui purpose yake, kusudi lake Mwenyezi Mungu kumleta duniani ni lipi. Moja la kusudi la Mungu kukuleta duniani ni kujitambua. Moja ya kusudi la Mungu kukuleta duniani ni kujitambua. Ndio maana Biblia inasema kwamba enendeni mkatawale nini? Ukatawale ulimwengu. Sasa utatawala bila kujitambua? Naomba nirudie. Nasema hivi, ukiona mtu katika hizi harakati hayupo kihisia katika yanayoendelea, haumii, halii, hauzuniki, haishtushwi na yanayoendelea katika taifa letu, ana tatizo sehemu. Kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema enendeni mkaitawale dunia. Utaitawala dunia bila maarifa? Utaitawala dunia bila kujitambua? Lazima kujitambue. Tunaitawala dunia mpaka leo na
Wameona, wamejua, wamepata maarifa. Manake tunakufa kama taifa bila maarifa, tunakufa, lakini tuna maarifa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuna machungu.
Wanawake tuna wachungu, tumeleta uhai duniani kusudi tujenge jamii kama tulivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Nendeni mkazaeni, mkazaeni kama michanga ya baharini. Hatukuzaa mapoza. Mmeona kwamba hawa watu wana akili. Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Lissu. Yes. Mmeona hawa wana akili. Mmeona hawa ndio vicheche, sparks wa taifa. Na wengine wote ambao siwezi kuwatamka sasa hivi, nina dakika sijui ngapi. Lakini mkasema tutawanyamazisha. Huyo ni mtu mpumbavu. Wewe mwanamke, siku mbili zilizopita kuna bishop alitupa somo akasema kama wewe ni Mkristo, kwa hiyo utakuwa unaamini Biblia. Kama wewe ni Muislamu utakuwa unaamini Qur'an. Kwa hiyo ukienda kinyume na Biblia yako inakwambia usiue, usizini, usiibe, usitamani. Na kuna mahali pengine unasema ulafi, kula kwa zaidi ni dhambi. Wewe ukaenda ukayafanya, wewe ni mpumbavu. Na wewe ukienda kwenye Qur'ani inakwambia kwamba usiue, usizini, usifanye nini, usifanye nini, sijui vingine ni vitu gani kwenye Qur'ani. Wewe ukafanya kinyume na hiyo, wewe ni mpumbavu. Na mimi hii statement na copy na iba kwa Bishop Mpemba. Ni kweli wewe ni mpumbavu. Sasa basi, ulivyokuwa mpumbavu, ulikuwa na stage nzuri, ulikuwa na wakati mzuri. Tunatoka katika, ulikuwa unajitajataja kwamba wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, na sisi ndio tukasema wewe ni mwanamke. Hata wengine ukitembea huko kwenye nani mataifa mengine wanakimbilia kuja kukusalimia, kukupa hongera, kukupa nini. Kumbe ile pipi uliotupa ni utamu ule kusudi uingie. Alafu tunakwenda nani inatoka, mate yanatoa mpaka inakuwa kali. Lakini sasa tunaitema, tumeitema, tumekujua na tumekwenda tukasukutua na maji na damu ya Yesu. Tunakujua wewe ni nani. Ukituambia kwamba wewe ni muuaji, kwamba wewe ni mfiraji, kwamba wewe una najis, kwamba wewe ni muongo, kwamba wewe ni mlafi, kwa nini sisi tuseme vingine? Kwa hiyo basi tunajikusanya na mimi katika kupita mitandao, katika kusikiliza, katika kwenda platform mbalimbali, nasema nachukua nani liberty hii kumsimamia mwanamke na kupresent mwanamke leo. Ni hayo maneno nitakayoyasema kwamba na yeye ananikubalia kwa sababu nimeshaona msimamo wake. Kwa hiyo tunasema kwamba Samia na kikundi chako cha maharamia, Samia na wauaji wenzako, hatukutaki, hatukukuchagua. Wewe ni mama ambaye unajiita mama, kikundi chako kinakuita mama, lakini tunasema wewe umekosa heshima, umekosa mapenzi. Wewe Mama Teresa yule wa wapi sijui, alikuwa sio mama, hakuzaa, alikuwa alikuwa mtawa, lakini alikuwa anaitwa Mama Teresa. Kwa sababu gani? Alikuwa na vigezo vya kiumama. Mama analinda, mama anajali. Na mama katika maandiko yetu ya Kikristo anasema kwamba utaamka ukisimama na watoto wako watasema umebarikiwa. Samia Suluhu Hassan, simama, simama. Tutasikia nini? Tutasikia nini? Na sio lazima tuwaambie kwamba fanya hivi, fanya vile, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Hapana. Watasema who are you? Watasema who are you? Sit down. Get out. Ndio watakavyokuambia. Toka, potea.
Hatukutaki. Wewe sio mama, na kama ni mama, ni mama uliyefungiwa huko chini. Wewe ulikuwa na time yote in the world, ulikuwa na time nzuri ya kujiosha kama ulikuwa na makunyazi makunyazi, ulikuwa na time nzuri ya kusema hawa wanaume, kwa vile unataka kujilinganisha, sijui kwa nini wewe ni binadamu, sijui kwa nini unajilinganisha linganisha, lakini kama unataka kujilinganisha, basi na sisi tunakupa hiyo nafasi, jilinganishe. Basi ungejilinganisha, alikuja Nyerere, ha, alikuja sijui nani, ha, alikuja Magufuli, ha, amekuja Kikwete, ha, sasa ni mimi mwanamke, ngoja niwaonyeshe, ngoja nitoe haya makunyanzi. Ulikuwa na sapoti ya dunia. Wewe mpumbavu, hujui. Wewe ulivyoona kwamba umechukua ile interim presidential position ya mpito, urais wa mpito, ukaona kwamba hapa ndipo jicho lako, badala ya kuona Utanganyika, badala ya kuona kwamba hapa ninaweza nikawa mama nikalinda nikasimama pale palipobomoka, walipobomoa wale wenzangu, nikasimama nikapakusanya kusanya, mimi ni simenti nitaingiza kwenye macracks na crevices, yani yale mpasuko mapasuko, mimi ni simenti ya taifa, nitawekaweka viraka na taifa hili linakwenda kusimama, na taifa hili litajulikana tena, na taifa hili linakwenda kusifiwa, na taifa hili linakwenda kusimama kwenye kinara house light, kwenye kichuguu, kwenye mlima kupita wa Everest, mlima kupita Kilimanjaro, ndio Tanzania tungekwenda hapo. Lakini kwa vile ulafi wako utakufanya na umekufanya iwe shortcut. It was cut short. Huo ulafi wako umehesabika na umepimwa na utakwisha hivi karibuni. Wewe ungekuwa kama skauti mzuri ambaye siku yake ya kwenye kempu, unajua mskauti siku ya kempu nani, siku yake ya kwanza kempuni anakuwa ungekuwa na akili, jicho moja lingekuwa linaangalia kushoto, jicho lingine linaangalia kulia, at the same time unaona mbele yako, unaona huyo nani, huyo kamanda wa skauti anaamrisha nini, una copy, unasema amefanya hivi, ameadhibika, amefanya hivi, nani hiyo nani ameanguka, amefanya hivi, ngoja mimi hapa nirekebishe hiki, nirekebishe kile, nirekebishe kile. Lakini wewe badala ya kwenda na watu ambao unaona kwamba ni watu wazalendo, ni makomando wazalendo, umekwenda kuungana na maharamia kusudi uibe kila kitu, wakufundishe namna ya kuiba, namna ya kufyeka watu wako, watoto wa Tanganyika. Sisi tuliozaa, sisi waliotoka katika matumbo yetu, ufyeke. Na umechagua kwamba ufyeke wale ambao ni chipukizi, kwa sababu hutaki Tanganyika iende kuwa na nguvu, hutaki tena kizazi cha Tanganyika kiwepo. Unataka kuswaga tu, unataka kukimaliza, unataka kutuletea vitu vya ajabu, unatuletea unajisi kwa wanaume wetu, watoto wetu wa kiume, kusudi waweje? Kwa hiyo hatukutaki. Na sisi kama wanawake tulioumizwa tunalia bado, hatujui watoto wetu wako wapi, hatujui watoto wetu kama wanabamizwa kila siku, hatujui kama watoto wetu wako kwenye pwani hizi Indian Ocean, hatujui kama kuna sijui makaburi gani mmewaweka, hatujui kama mmewasaga. Tunalia na tunajifunga kanga mpaka utoke. Taifa la Tanganyika halitaki mtu najis. Taifa la Tanganyika, Tanzania halitaki mtu mlafi. Hatukutaki. Kwenye Biblia kulikuwa na kina Dorcas, walikufa. Alikufa Dorcas, ni mwanamke. Dorcas ni mwanamke, alikufa. Wananchi wote Mrudishe. Unafikiri kwa vile alikuwa anawafira? Unafikiri kwa vile alikuwa anawapiga? Unafikiri kwa vile alikuwa anawaua? Ulikuwa unafikiri kwa vile alikuwa anawatoa macho, anawatoa viini, anawauza, anafanya nini? No! Alikuwa mpenzi, alikuwa anawajali, alikuwa anawapa, alikuwa anawalinda, alikuwa anawatumikia. Yeye ni kwanza kuamka na ni mwisho kwenda kulala. Huyo ndio mwanamke. Mwanamke anajua majira yanakuja, majira ya mvua yanakuja, sitalima au sitakuwa najua. Anaweka chakula kwa wakati unaofaa. Ndio mwanamke. Wewe ungetuwekea kila kitu kwenye muda unaofaa, lakini wewe umekuja unatibua tibua, umelima lima manani, umetimba timba. Samia Suluhu Hassan na kigenge chako na watu wako wote mtoke. Hakuna maridhiano. Maridhiano wakati hatujui watoto wetu wako wapi. Watu wamezika kanga, watu wamezika mashati, watu wamezika viatu, watu wamezika socks. Hizo ndio nani za Kiafrika, ndio tunavyozikaga hivyo. Na mtu ambaye sio kwamba amekwenda kunani kuvua kwenye Indian Ocean huko akaanguka na mtumbwi au kumpata. Kwa vile mtu aliyeiba, aliyebaka madaraka alikwenda akawaua, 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 akawakimbiza, aka disrespect miili yao. Wewe umekuwa huna adabu na miili ya watoto wetu, wa ndugu zetu. Hiyo ni dhambi kwa Mungu. Miili huwa inawekwa manukato, inafungwa vizuri, inawekwa kwenye jeneza, inawekwa manukato, inawekwa kwenye nani jeneza zuri, na Mkristo anazika kwa vyake anavyoamini, na Muislamu anafanya hivyo. Sasa basi,
Asante sana dada Tolao. Una dakika moja, una dakika moja ya kusummarize.
kwa hiyo nina dakika moja. Samia, tunasema Mungu wetu atatamalaki. Tunasema Mungu wetu anakwenda kutupigania. Tunasema wanawake mkae, msiogope. Wakati wa kuogopa umekwisha. What is life? Maisha ni nini? Wakati hujamuona mtoto wako anazikwa, wakati hujapata mwili wa mtoto wako, maisha ni nini? Maisha ni nini? Unaogopa nini? Mbona Gen Z ambaye ana miaka 19 hajaogopa, amekwenda amesema kama unataka kuniua niue, lakini mimi napigania haki yangu. Unataka kuniua, nimekwenda shule na wazazi wangu wamepata shida kunipeleka shule, lakini nimemaliza. Hakuna system ambayo inanipa kazi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Una miaka 50, una miaka 60, una miaka 70, unaogopa kufa nini? Mtoto mdogo hakuogopa kufa, msichana mdogo hakuogopa kufa. Angalia watoto wa Gen Z wanajitoa maisha yao. Wewe mama Mtanzania, mama Mtanganyika, jifunge, jifunge kibwebwe, nenda piga ukelele, piga kwenye magerezani. Watoto wako kule wanateswa, wanaangamizwa kila siku, wanafirigishwa kila siku. Nenda piga. Oh, mheshimiwa wetu Lissu anateswa kule, angalia yuko jela kwa kesi gani? What are the charges? What are the charges? Who are you? Who are you, Samia Suluhu Hassan? Who are you? Mungu wa mbinguni akuone wewe na kikundi chako. Na sisi tunataka miili ya watoto wetu. Tunataka, you are still responsible, you are still answerable to us. Ujitokezee utupe 1, 2, 3. Wanawake wenzangu, wamama wenzangu, funga kanga hizo, nyanyua mikono yenu, dai haki, dai haki yetu, tunaidai haki yetu, tupewe. Sisi tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, sio nyie vikaragosi. Na mnatoka kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, mnatoka. Na sisi wa majasiri wa majeshi, moto ulao, tunakwenda moto, moto ulao unakwenda kuwala kuangamiza, ulao unakwenda kuwala kuangamiza.
Leadership. This live discussion is about dialogue, awareness, and civic participation. Across Africa, young people are increasingly stepping forward to express their ideas about governance, democracy, and the protection of human rights. Tonight, we are listening to those voices.
Before we go further, let me explain why we decided to open this platform tonight. Many young people in Tanzania have been trying to express their views and concerns, but in many cases, they feel they do not have spaces where their voices can be heard freely. As neighbors and as fellow Africans, we believe that when one voice is struggling to be heard, others should help amplify it. That is the reason I personally decided to open my platform, Kenya One TV, to the Gen Z community of Tanzania. This platform was not created only for one country. It was created to promote conversation, awareness, and the exchange of ideas across borders. When young people speak about justice, governance, and the future of the societies, those conversations are important for the entire African continent. Kenya and Tanzania share history, culture, borders, and people. What affects one society often resonates across the region. Therefore, standing together in moments like this is not interference, but rather solidarity among young Africans who believe in justice, accountability, and democratic values. Tonight, we are simply providing a space where Tanzanian youth can air their views, share their experiences, and express the concerns they have about the direction of the country. It is a platform for dialogue, not hostility, for awareness, not division. But ladies and gentlemen, something painful happened after the October 29th elections in Tanzania. Videos and photos began circulating across social media. The images were heartbreaking. People across Africa and across the world saw scenes that were difficult to believe. Reports from witnesses and human rights groups said that security forces opened fire on civilians during the unrest that followed after the elections. Some of those videos showed bodies lying on the roads. Others showed wounded civilians crying for help. In Dar es Salaam, footage verified by investigators showed dozens of bodies piled inside the morgue at Mwananyamala Hospital. Shocking images that spread across the internet and the news platforms. Witnesses from different cities described how people who were not even part of protest were caught in the violence. Some said police fired a live ammunition into crowds and residential areas. The cries were loud. Across Africa and the world, media houses spoke about it. International organizations raised concerns. Journalists reported on it. Even global media networks such as BBC and CNN, including our very own reporting journalist Larry Madowo, highlighted the disturbing images and testimonies coming from Tanzania. Human rights organizations and the United Nations later called for investigations into the killings and allegations that hundreds of people may have died during the crackdown that followed the election protests. But today, many families are still asking questions. Where is justice? Where is accountability? Where is democracy in Africa? Imagine the pain of a mother who watched her son leave the house and never come back. Imagine the cry of a woman standing at a hospital mortuary, searching among bodies, hoping not to find her child, but at the same time, fearing that she might be killed. Imagine the cry of a father who have to bury his son without answers. Imagine the silence of a family forced to mourn quietly with no justice, not matter. Difficult questions. They are asking about good governance, transparency, and accountability from leaders. They are asking for justice for victims who lost their lives during the violence that followed the elections. They are asking for constitutional reforms, believing that a strong constitution can protect civil citizen rights and strengthen democracy. They are calling for an end to police brutality, abductions, intimidations, and the suppression of civic voices. And tonight, they are sharing their views about leadership and the direction of the country under the administration of Samia Suluhu Hassan. But above all, they are asking a simple question. Is this fair?
For all the pain, for all the lives lost, for this generation. Tonight, I would also like human rights organizations and African institutions to reflect on this question. It is far from for people to die and the world simply moves on. Is it fair for families to bury their loved ones without justice? These are the questions that the Gen Z's generation of Tanzania wants the world to hear. And tonight, on Kenya One TV, we are giving them the microphone. To everyone joining from Tanzania, Kenya, and across Africa, welcome. Speak respectfully, share your thoughts, invite others to listen, because sometimes change begins with something very simple: the courage to speak and the courage to listen. Let the conversation begin. Thank you so much. God bless you.
Mimi personally nimeishi na Wamasai. Leo ilinifanya nikaanza kufuatilia historia ya Masai kwa undani sana. Kwanza Wamasai, cha kwanza ni kivutio kwa undani sana. Masai ni kivutio, ni mtu ambaye ameipa heshima, niseme Tanzania, kama sio Afrika, niseme Afrika. Masai ameipa heshima sana Afrika, especially Tanzania. Ila leo nimepata story, nimepata nani historia moja ya ndugu zetu wa Masai, lakini bila kusahau pia ikumbuke kwamba Masai ni Mtanzania na anapiga kura kama watu wengine wowote. Sasa hii imenipa tafsiri hapa, kumwambia Masai ahame eneo ambalo ndio asili yake au ni chimbuko lake ni sawa na kumwambia Mchaga ahame Kilimanjaro au kumwambia Msukuma atoke Mwanza au Shinyanga aende tena mkoa mwingine. Maana yake ni nini? Unataka kupoteza sasa utamaduni wa mtu. Sababu sisi tuna makabila tofauti, lakini tumeunganishwa na kuwa kitu hicho kimoja kama Mtanzania. Nyerere alifanya kazi nzuri sana, kwa hapo tutamsifia. Tunaongea lugha tofauti, accent tofauti, lakini Kiswahili ni tunaongea pamoja. Yaani Watanzania wote. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kwangu mimi it makes sense serikali kumuondoa eti Mmasai kwenye eneo ambalo ni asili yake. Kumaanisha nini? Ni kwamba serikali imefikia imekosa mfumo, imekosa njia mbadala ya kuweza kufanyaje? Kuboresha maisha ya Masai isipokuwa ni kumtoa tu pale mahali ambapo amekulia. Nitawasomea historia fupi ambayo niliisoma leo kuhusu Masai. Inawezekana pia hujawahi kuisoma hii, ila mimi nimeisoma kidogo kwa kidogo. Kwanza historia ya Masai, cha kwanza imejaa huzuni, imejaa mateso. Nikwambie tu hicho kitu kama ufahamu. Misukosuko, yani kama wana wa Israeli. Ukimfuatilia Masai na ukimtafakari vizuri, historia yake inaumiza. Kwambie ukweli. 1959, 1959. Wait. Nasikia mwangu, nasikia mwangu sehemu fulani. Okay. Mwaka 1959 serikali iliamuru Wamasai wengi wahamie eneo la Ngorongoro. 1959 serikali iliamua Wamasai wengi wahamie eneo la Ngorongoro. Hiyo ni conservation area. Wakati huo walipewa ahadi kadhaa zifuatazo: wangeruhusiwa kuendelea kufuga mifugo, wangeishi pamoja na wanyamapori bila kufukuzwa tena. Ardhi hiyo ingekuwa ya uhifadhi na maisha ya watu kwa pamoja. Hizo ni ahadi ambazo walipewa na serikali. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa mfumo wa multiple land use, watu na wanyamapori kuishi pamoja. Sasa nikawaza kitu kimoja. Huyu Masai
Samahani kaka Novazi, una dakika moja.
Nikawaza kitu kimoja. Wakati wanawaza serikali kumhamisha Mmasai, kumtoa Mmasai kwenye eneo lake, imesahau kwamba Mmasai wana uhusiano mkubwa na ardhi yao. Mila, ibada, maisha yao yote yanahusisha maeneo yanawahusisha na maeneo wanayoishi. Wakihamishwa hawa watu, kuna hatari kubwa sana kwao. Cha kwanza, utamaduni wao kupungua au kupotea, kwa sababu sehemu hizo ni sehemu za kihistoria. Lakini pia maisha ya Wamasai yanategemea ufugaji. Ina maana serikali imekosa njia mbadala kabisa ya kuweza kumsaidia Masai mpaka kumfukuza eneo lake. Hii sio sahihi. Mimi ninachoomba kwa wito huu, Watanzania wote, sijui kabila gani, sijui kabila gani, yaani lazima tuone kwamba Masai anapata haki ambaye anatendewa haki. Masai ni mtu. Yaani kwa nini hao wamekuwa na historia ambayo ni ya kusikitisha sana? Wanatolewa huku, walikuwa Serengeti, mkoloni akawatoaga tena kule akamwambia wahamie Ngorongoro. Sio, unanielewa? Ni watu ambao hawana makazi maalum. Wamekuwa wanaishi maisha ya kutangatanga. Wamasai, pambaneni kila inalowezekana. Watanzania wote watawatetea. Pambaneni, yani msije mkakubali kutoka hilo eneo. Kwa sababu nyinyi mmekaa hilo eneo karne na karne, kipindi cha mkoloni na mkoloni na mkoloni. Afu leo mje mtuambie kwamba eti mnaondolewa. Kwa sababu ya nini? Mimi nimemaliza kwa hilo. Karibu mwingine.